Ufunuo wa wanyama kwa Danieli. Katika kitabu cha Danieli sura ya 7, wanyama wakubwa walitumika kwa ishara za kifalme na tabia zao: simba, dubu, chui. Na mnyama wa ajabu alionyesha nguvu, kiburi, ukatili na uongozi wa mataifa. Hii inatufundisha kwamba mnyama si jina tu, bali ni ufunuo wa kiroho, tabia na nguvu fulani. Biblia inasema jina ni zaidi ya utambulisho, linaweza kuwa roho ya mtu, ishara ya tabia na hata kiapo cha maisha. Ndiyo maana katika Biblia Mungu anabadilisha watu majina: Abram kuwa Abraham, baba wa mataifa; Yakobo kuwa Israeli, ashindaye na Mungu; Simoni kuwa Petro, likiwa na maana ya mwamba. Jina linabeba hatima na ufunuo wa maisha ya mtu. Kwa watu maarufu, majina ya wanyama hutumika kama alama ya siri inayobeba nguvu, sifa wanazotaka kujulikana nazo. Mfano, Diamond Platnumz anayebeba jina la Simba, kujiona shujaa, mfalme wa muziki. Rayvanny anayebebwa na jina la Chui, ikiwa na maana ya kasi, hila na kuonekana wa kipekee. Harmonize anayebebwa na jina Tembo, linaloonyesha ukubwa, nguvu na heshima. Kwa mtazamo wa kijamii, hii huwajenga kama chapa au brandi, lakini kiroho, mtu anapobeba jina la mnyama huyo hujihusisha na roho na tabia ya mnyama huyo, iwe ni ukatili, kiburi, tamaa au ujasiri. Siri iliyofichwa: kwa nini wengi hujipa majina haya? Kutafuta nguvu ya kipekee. Mtu akijiita simba, anaamini ataheshimiwa kama simba. Kutengeneza imani ya ujasiri. Jina linamjengea nafsi hali ya kutogopa. Kujitambulisha kwa hadhara, mtu anataka jamii muone kulingana na taswira ya mnyama huyo. Lakini hapa ndipo pana siri. Mtu akijifananisha na mnyama huanza kuishi kwa tabia za jina hilo, hutumikia nguvu za imani yake mwenyewe bila kujua. Hii inatufundisha ujitathmini jina unalobeba, hata kama ni la kisanii, linaathiri nafsi yako. Kujiuliza, je, jina hilo linakutukuza au linakufunga kwenye tabia zisizo sahihi? Kuchagua kwa hekima badala ya kuchukua majina ya wanyama kama siri ya nguvu. Tunapaswa kufahamu kwa jina lenye uzito zaidi ni kuitwa mtoto wa Mungu. Jina la wanyama linaweza kuwa alama ya biashara, nguvu na heshima, lakini pia linaweza kubeba roho ya mfano huo. Watu wanapojipa majina kama simba, chui au tembo, wanapaswa kujua majina hayo si mapambo tu, ni siri inayoshikamana na nafsi na imani zao. Jina la simba linaweza kukuletea ujasiri, lakini pia kiburi na kutaka utukufu. Kumbuka, simba wa kweli ni Yesu Kristo, simba wa kabila la Yuda. Ufunuo 5 mpaka 5. Jina chui linamaanisha hila, ujanja na tamaa ya kulipiza. Jina la nyoka, Biblia imetaja kuwa nyoka ni mwerevu kuliko wanyama wote, Mwanzo 3 mpaka 1. Lakini ujanja wake unaleta mauti, si wokovu. Mtu akijifananisha na haya majina, anavua heshima ya kiungu na kuvaa tabia za wanyama. Hii si hadithi, ni mtego wa kiroho. Mpaka wakati mwingine, jina langu naitwa Beni Maarifa.